Hello, what's going on everybody? Kutoka kipande cha 254 UG Uganda Wize. Bana, hii ni Sawasawa Online Digital na big news ambayo sasa hivi niko nayo ni kuhusiana na Dulla Makabila pamoja na mchizi ambaye anafahamika kwa jina la Barobaro. Bana, Dulla Makabila bana ni mchizi ambaye amekuwa akiiba baadhi ya vionjo vya huyu mshikaji ambaye ni Barobaro, msanii ambaye anaimba singeli. So ni kwamba Dulla Makabila anasadikika kwamba ameiba baadhi ya vionjo kutoka kwa Barobaro ambaye ni msanii wa singeli way back tangia kipindi hicho mpaka sasa hivi. Na kama unavyojua kwamba Barobaro kwenye swala zima la vibe basi ni moja kati ya watu ambao wako na vibe kubwa. Sasa Dulla Makabila kunacho kionjo ambacho huwaga anapenda kukitumia kwenye baadhi ya performance ambazo yupo jukwani, hususan kwenye zile ambazo ni za kampeni, kama zile ambavyo anasema piga kofi moja kwa mama yake, makofi mawili kama unamkubali. Sasa hicho ni kionjo ambacho Barobaro yeye ndio ambaye alikuwa mwanzilishi from way back. Sasa anavyojiita mfalme wa singeli, sasa kwake Barobaro yeye anakataa kwamba yeye hawezi kujiita mfalme wa singeli alafu bado anakuwa anaiga kutoka kwa wasanii wengine. Yani kwamba yeye akipanda kwenye stage anaimba mashairi ya watu ambao bado hawajapanda, then wakija kupanda wao nafikiri labda ataperform nini. Kwa kweli kama mdau wa burudani kutoka kipande chochote uko na mtazamo gani? By the name just call me ASKOFU Askofu Marcelo on this one. Make sure kwamba drop comment yako hapo, usiache kusubscribe kama ni kwanza basi, ili kupata taarifa bora kabisa kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Until next time, bye.